Nikakuta siumwi ugonjwa wowote, lakini nikawa na uvivu wa kuja hapa nifanyiwe maombi. Haleluya. Lakini jana Mungu akanitia nguvu, akaniwezesha, nikaja mahali hapa muda ya saa 7 mchana nikaombewa, nikapata nguvu na kazini nikaenda nikafanya kazi vizuri. Ambako nilikuwa nishaomba ruhusa kwamba siwezi kuja kazini naumwa, lakini nimekuja hapa nikaombewa, niliondoka hapa nikiwa mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hili.
Namshukuru Mungu sana sana kwa kuniponya. Sijui ni kitu gani shetani alikuwa amenipangia ile siku kunibananisha kifua changu vile. Yaani hata sijui alikuwa na maana gani. Sio anataka kutoa roho yangu sijui, lakini namshukuru Mungu wa hapa Kizi. Amemtumia mchungaji kuniombea na nimepona na sina tatizo la kifua.
Mpe Mungu utukufu mwingi na heshima. Ilikuwa ni pepo la mauti, ilikuwa linataka kumuua. Haleluya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu alimuokoa na hiyo mauti, na hilo liroho likawa limeshindwa na Mungu akawa ameshinda hiyo vita.
Mchungaji simu from nowhere kichwa kikawa kama kimekakamaa hivi. Nikampigia mchungaji simu na akanifanyia maombi pale nilipokuwa nimekaa nimelala nyumbani Kinondoni, na nikawa sijitambui. Niliposhtuka damu ilikata pale pale. Namshukuru Mungu kwa muujiza, ametenda muujiza na leo niko hapa kumtukuza Bwana Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba na mama Abigail wa Keys of Christ Church. Mungu awabariki sana. Nawapenda.
Amen. Pige Bwana makofi mengi. Basi tunamshukuru Mungu. Ni kweli ilikuwa siku ya jana, tena nilikuwa barabarani naendesha, mama akanipigia simu akaniambia Miriam hali yake ni mbaya, anaumwa sana, anatoka damu puani. Kabidi nipaki mahali gari, nikampigia simu akaniambia hapa nilipo damu zinatoka. Bwana sijui, nimempigia simu daktari wangu amesema ni kwa sababu ya stress. Sasa si stress ya nini? Basi nikasema tuombe, stress nalo ni pepo. Tukaomba pale tukakemea. Basi nikashukuru ghafla tunamaliza pale, anashukuru Mungu, anasema ile damu imekata haitoki tena na niko okay. Kichwa kilikuwa kinarukaruka lakini sasa kimetulia. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Shukuru Mungu, Jumatano dada kanileta, mchungaji akanifanyia maombi, nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa kumponya. Basi tunashukuru Mungu kwa shuhuda zote hizi za uponyaji. Ni Mungu anatuhakikishia afya njema. Huyu alikuwa anaenda sokoni, anasema hajui kilichotokea. Wengine wakianguka anasema nilisikia kizunguzungu, niliona giza, nilijikwaa. Yeye yani hana kumbukumbu ya chochote kilichotokea. Alichoshtukia yuko chini. Basi kanyanyuka, ndio hivyo mguu ukavimba baadaye na kawa ndio kama alivyoeleza hauna nguvu. Lakini baadaye kesho yake hiyo wakawa wamekuja hapa na dada yake, basi tukawa tumesali na Mungu akawa amemponya na tunashukuru sasa yuko salama. Piga Yesu anayetuponya magonjwa yetu. Hiyo ni kukwambia kwamba uko salama na utaendelea kuwa salama. Haleluya.